The beautiful, the gorgeous, the amazing, the everything, Sanaipei Tande is in the building.
Mm. Mm.
Hey, the everything. Hapo basi, shanimaliza.
Unajua everything imeongeza mpaka kienyeji ndani.
Lakini sana si kienyeji.
Ah, mimi ni kienyeji we.
Si kusema everything.
Wewe ni kienyeji?
Yategemea, lakini definition yenu ya kienyeji ni gani? Maanake mimi naelewa kitu tofauti.
Waielewa vipi kienyeji?
Mwenye anaweza piga ugali matumbo asubuhi.
Yaani wale real, wale ambao hawaji pretend.
Eh, si ndio? Au sio?
Shanielewa, ndio kienyeji kwangu mimi.
Mm. Mm.
By the way, my celebrity crush, Sanaipei Tande.
Okay.
Do do
Yeah.
Ala.
do, mstari mrefu.
Nimekuwa namzimia kwa muda mrefu by the way. Wacha ni confess tu.
Okay.
Na tuko wengi najua.
Mbona sijawahi pata hiyo DM?
Ha?
Eh,
Mbona sijapata DM?
Nisha ku DM lakini huku reply.
usomi.
Umuongo.
Walai Sanaipei.
Na jina gani?
Sina zuli tu bado.
Ah, wala sijaona.
Somo nzuri.
Ulikuwa usemaje?
Silikuwa nakusalimia tu.
Ah. Sasa waona wanaume ni kama hawa. Wewe una DM mtu unasema hi.
Eh, eh, eh,
Hi nini sasa? Tufanyeje?
Oh, mimi sikusema hi.
Ulisemaje?
Niliweka kila kitu wazi. Hi Sanaipei.
eh.
I love you.
Oh.
Ala.
Hizo za I love you sizi mind.
Eh, eh, si
Sizi mind. Tunarudisha tu tunasema love you too.
mm. Unasema tu uko na ngapi?
Ah ah.
Oh.
Sikiza.
Ana zake tayari.
Hii mambo hata kama limba ngoma ya geti kali msije mkanieka mahali. Si mambo na hela. Hela ninazo zangu.
Eh.
Sitaki zako.
Anyway, karibu sana Sanaipei Tande ndani ya Maisha Concert Friday.
Asante, nashukuru.
Hauzeeki Sanaipei Tande?
Ah, jamani msiseme hivyo. Mshaona matusi kwenye Twitter.
Mm.
Shosh.
Eh.
Kila kitu. Hey, nakwambia social media yataka yani uwe na ngozi nyingine ngumu sana.
Yeah, very true.
Sure.
Lakini nashukuru, asante for the compliments. Oh my God.
You're welcome. You're welcome. Na kwa sababu walikuwa nasema hivyo ni kwa sababu ya some of the photos ambazo ulikuwa na post Sanaipei. Wanasema, at your age, you should be posting this. Manake zingine zilikuwa semi nude hivi.
Semi nude jamani, mbona mwasema hivi?
Si mimi nasema hivyo.
Ala.
Okay. Ni watu walikuwa na
Kwa hivyo msichana akiwa barabarani amvaa nguo fupi yuko semi nude. Munaelewa maana ya nude?
Okay.
Ehe, hapo sasa.
Let's set the conversation kutoka hapo.
Nude in totality ni kule kuonyesha sehemu za siri.
Okay.
Mm.
Hiyo ndio nude.
Mhm.
Semi nude ni kule kuonyesha sehemu za siri nusu nusu.
Mm.
Shanielewa?
Mm.
Kwa hivyo mtu kuvaa nguo na amefunika sehemu za siri, msije mkasema. Lakini ni sawa, si kila mtu na maoni yake.
Mm.
Hatukasiriki.
Mbona unatutesaga hivyo lakini katika mtandao wa kijamii sana na zile
Kwa nini siwatese? Wala sio nia yangu, acha uambie. Sio nia yangu. Mimi napiga picha, naona ninakaa vizuri, naweka. Ikiwa haikukufurahisha ni sawa. Kama imekufurahisha pia ni vyema. Wajua? Lakini usiponipenda unfollow, kuna button pale.
Yeah,
Vile vile
Mm.
unfollow.
ulivyo follow, unfollow. Wajua? Manake mimi si mtu wa kufanya mambo ya maajabu ati ndio niweze kupata followers. My followers are all organic.
Yeah.
Ikiwa unipendi usifollow. Alafu wajua wengi wao ambao wanakutusi kukuita shosh na nini, sisi ni watu tulianza tukiwa miaka 19 jamani.
Mhm.
Yeah.
Mm.
It's 20 years later next year.
Yeah.
Mm.
Yeah, so and we are not afraid of aging. Tuko sawa.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa miaka aliyotupatia.
But you don't age sana. What's your secret, my dear?
Hamjaniona nikiwa kule Matasia. Hapa nang'ara. Nang'ara kule nikiwa mimi ni mbochi.
Eh.
Utatumwa kila mahali. Dukani utakwenda na slipper ya blue na ya red hujali.
Ala.
Hii ndio kazi, sio? Kazi yetu ni showbiz na kuwa as a celebrity.
Mm.
Na celebrity lazima ang'are ng'are kiasi.
Mwonekano.
Lakini ukishashuka kwenye jukwaa, ushamaliza kuimba, ushatoka interview, ushafanya nini?
Mm.
Yeah.
Mhm.
Normal. Ushanielewa?
Yes.
So, but thank you.
You're welcome. Another thing ni kwamba for all these years hatujaona Sanaa kuna kamtu. Are you married, by the way?
Oh my goodness.
Are you seeing someone? Are you dating?
Swali nalolichukia ni hilo.
Mhm. Lakini hilo unajua sio lake, tumetoka kwa MAK, Men Association of Kenya. Eh, ndio walikuwa wametusukuma tulipoposti kwamba Sanaipei anakuja,
Akasema lazima
Ehe.
wakasema hilo lazima tuulize uko soko ama umetoka soko.
tuulize.
Wajua kitu kinachosikitisha zaidi ni kwamba social media imekuja ikaleta culture fulani ambayo kila mtu lazima atangaze.
Mm. Si ndio?
Tangaza, wewe unatangaza kitu ambacho kinafaa kuwa private. Na sisemi vibaya, wale ambao wanaona ni sawa wanaweza tangaza, wacha watangaze.
Mhm.
Lakini kwa sababu mtu hajatangaza haimaanishi hana mtu.
Okay. Okay.
Ndivyo nitakavyosema. Lakini mimi when it comes to my private life si share. Kwa hivyo msikae hapo mkifikiria ati oh tutaona ndoa.
Mm, mm.
Oh, wala hizo picha sitopost.
Mm. Yaani in short yako kwa ndoa Lakini atapost.
Kukiwa Unaona sasa unaniweka maneno kwenye mdomo wewe. Nimesema maisha private, siongei. Wacha niwaambie. Unaona kama hii time ya nilipompoteza babangu in October.
Yes. Pole sana by the way sana.
Mimi hata sijui, thank you.
Sorry so for that.
Sijui hiyo information ilitokaje. Kapata pata simu kiasi mabloga nini wauliza, sasa kuliendaje?
Yeah.
Nikawauliza mmeniona nikipost? Hiyo ni mambo ya nyumbani, that is private life. Okay, I appreciate all the condolence messages that I got, but that is not something nilikuwa nataka itoke pale mtandaoni. Yeah, hiyo ni kitu ya nyumbani. Lakini wakapiga nasoma blog moja iliyosema Sanaipei is yet to eulogize her father on social media. Are you mad? Why would I do that? Again, kwa wale wanaotaka kufanya fanyeni, I have no judgment on that.
Okay.
Lakini sisi ambao hatutaki kufanya, msitulazimishe.
Okay.
Umetuweka mahali pagumu sana hapo. Kuna wale labda wanataka kuleta application hawaelewi, hajapata ni uhalisia ama ukweli wako ni vipi, uko soko hauko soko?
Application. Mlisikia ile ngoma ya Mdaka Mdakiwa?
Mdaka mdakiwa.
Ehe. Mdaka Mdakiwa inaongea kuhusu si lazima yule mwanamume aku vibe. We mwanamke unaweza vibe. Kwa hivyo kwa wale wanataka kutuma application kwa hisani zenu, msitume.
Si ndio?
Sisi wengine tunajua namna ya kuvibe na yule tunayemtaka.
Okay.
Si mambo na application jamani, hela zenu ziwekene.
Okay.
Kuna mahali poa nimeificha, alivyosema Jua Kali.
Alright. Kabla tujaingia kwenye music, by the way sana, I enjoyed Kina sana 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 sana.
Thank you.
Na ama mzee ni Jimmy Gathu.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Ile nayo ilikubali.
Ile ilikubali.
Ile yani mwenye alifanya
Njo inaitwa uigizaji. Ukipewa kazi fulani, we ni bibi ya mtu.
Mzee ni Jimmy Gathu ama ni Nyosh Gathu?
Simtaje Nyoshi, mtaniletea shida. Wajua kwa uigizaji, yani kama karakta yako ni bibi ya mtu, lazima uoneshe yale mapenzi. But it's only acting. It's the same way tulifanya ngoma gani, Ayana na Chaguo la Moyo.
Ayana na
Kila mtu, oh jamani, lazima, lazima kumetokea mambo pale. But ngoma ni ya love, sio?
Yes.
Si ndio?
Kwa hivyo lazima tuoneshe mambo ya love.
Kabisa.
So si Jimmy Gathu.
Okay.
Mi pia ni miongoni mwa, kwa kulingana na ile karakta ilikuwa iko pale ya Nana, mimi nitaconfess pia miongoni mwa watu ambao kuna wakati nilifika nikaanza kukuhate. I know so many people hated you, si ndio?
Yeah. By the way, yeah.
Yes.
Ushaipata hizo paka na vitisho labda mtaani ama kwa DM nini nini hizo, kuna wale labda watu hawaelewi tu.
Well, maybe not vitisho, lakini watu kusema tu, yani mi siwezi kumwangalia Sanaipei nikaona mtu mwingine isipokuwa Nana.
Si ndio?
Namchukia lakini nampenda.
Hey!
Wajua, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kuna mtoto wake miaka 7 alikuwa yosema me I like Nana. Kaulizwa, how can you like a bad person? She does it for her family.
Yes.
What? Sitaki kugeuza mind ya watoto. Lakini it was a tough character. Manake mi si mtu wa kushautia watu, si mtu wa kwanza nilipokuwa na sinza kupiga watu makofi, ai, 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 ai.
Yes.
Wenda kona pale wa practice, wa practice. Maana saa nyingine nilikuwa nikifanya pa. Na hufai kufanya pa. Yani na mdomo wako, ushaelewa?
Yeah.
So yeah, she was very tough. Afanya mambo mabaya, wajua, lakini the one thing nilipenda about Nana, she did not cheat.
Yes.
Yani kwa upande wa Sanaipei as the actress na upande wa Nana nilifurahi sana, manake sikuwa na scene moja ati niko na mwanamume mwingine. Hapo nilishukuru.
So Nana did not cheat, Sanaipei cheats.
Ah.
Okay.
Nafikiri umenyelewa kimakosa, lakini sawa. Sawa.
So Sana, just kwa clarity, eh? Nana na Sanaipei are those two different people ama kwa sababu ile character uliitoa vizuri, inaweza kuwa this is your character in real life,
Sure.
Right.
Sanaipei?
Okay. Essentially, Sanaipei na Nana, very different people. Half the things that that woman does, I don't think I can ever do in my life. Lakini kuna ile look hiyo ya macho, ile ukiangalia mtu hivi, hiyo ninayo, sitadanganya.
Okay.
Lakini nitakuangalia hivyo saa ile umenisumbua, nishakuambia jamani niwache, sina haja, siko interested, sitaki kuongea, niwache. Ushaelewa? Hapo ndio nitakuangalia hivyo. Lakini even as I was growing up, kuna watu walikuwa wananiambia nakaa mtu unapproachable. Manake huwa kama taingia kama kwenye event vile, naingia solo, takwenda nikae mwenyewe. Okay? Yani sisalimii, ni uoga. I'm a very shy person. Kwa hivyo afadhali niingie kwanza ni Acclimatize, as they say, alafu ndio nitaanza kuongea na watu. Kwa hivyo watu walikuwa wakisema you look very unapproachable, but mi ni mtu mzuri.
Wewe ni mtu mzuri.
Simaona ama hamoni? Ah, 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 ah. Nauliza swali, mnakaa kimya.
Ah, tunaitikia yani.
We ni mtu mzuri, we ni mtu mzuri, ni kweli, ni kweli.
Unaelewa? Unajua? Nana was rich. Sanaipei is rich? Kweli?
Hey, I'm rich in many different ways.
What ways?
Rich is not just money.
Yeah.
Yes.
Okay.
Rich is in values, in your morality, in your friendships, in family. That's what I'm rich in.
Okay.
Yes. So.
All right. Okay. Aha, so
Wewe kuna unataka pesa zangu?
Ah, kujua tunajua
wataka kuwekwa?
Ndio.
naweza kuconnect kwa CS. You know your value.
Niwache, nataka kwenda kuwa mkulima, nilime viazi vyangu, mahindi, niangalie kuku na mbuzi. Ndio maisha ninayoelekea.
But at some point ulitoka kwa hiyo kipindi ya kina. What really happened, Sanaipei? Yes, please.
Hiyo hiyo kuchoka.
Yeah. Ulichoka.
Manake tangu 2019 tumekuwa tukishoot hivyo, tunapata labda Disemba tuna siku 10. Mnaenda Christmas yenu, mkirudi mnarudi na watoto wa shule. 3rd of January.
Yeah.
So from 2019 in totality nilifanya 800 episodes, lakini season 4 sikumaliza.
Okay.
Nilikuwa na uchovu sana na the nature of the show haikubali, yani ni kitu ambacho tunashoot kila siku na kila siku Monday to Friday. So hakuna vile wangenipatia a whole month kupumzika, inamaanisha ile kipindi pia on air ingepumzika, na sidhani kama walikuwa wamekubaliana hivyo production na Mnet. So ikabidi nimeachana nayo, lakini nilikuwa nisha quit season 5, nilikuwa nishasema sitoweza.
Okay.
Nilikuwa nimalize season 4, lakini wapanga yako Mungu apanga yake. So ikabidi nipumzike for one month. By the end of January I was really okay, lakini walikuwa washapata mtu wa kureplace.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, we'll get into the music sana, lakini your story is amazing sana. Na at some point, yani amefanya kila kitu sana. Umekuwa kwa industry ya film, umekuwa kwa radio, umekuwa kwa TV, and then at some point ukasema you are so much into alcoholism.
No.
Oh, it wasn't that way.
Not alcoholism.
Okay.
Alcoholism is a very, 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 very big negative word.
Big word. Okay. What was it?
Yes.
Tupatie hiyo story basi.
Sasa nitawaelezaje? Tuseme ile kazi ya karaoke, manake niliifanya kwa miaka 13. Yes.
Yes, wow, it's a long time.
And you know how karaoke is. Na nilikuwa nikihost Tuesday, Wednesday, Thursday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ama Wednesday, Thursday, Friday. And when I started nilikuwa bado niko radio. Sasa unafanya radio mchana, usiku unaingia kazi, unamaliza saa 7.
Okay.
Kisha ukihost karaoke ukiwa without indulging, utachoka.
Kweli.
Utachoka kweli. So nafikiri hiyo ndio ilileta hiyo culture ya Tuesday tunapiga shots, Wednesday tunapiga shots, Thursday tunapiga shots. Alafu sasa Friday ikiingia, rafiki zako njo wako free, wataka mpatane.
Yes.
We unaendelea, unaendelea, unaendelea. So in 2019 ikabidi sasa nimequit alcohol na nimequit karaoke because karaoke was the trigger. Hiyo mara nyingine nitakaa nyumbani mwenyewe niangalie sinema, niangalie sinema mpaka nilale. Lakini ukijikuta kwenye ile trigger environment, unakuta unafanya vile.
Yeah. Okay. So uliacha kabisa?
2019 hadi 2022.
Oh, hadi 2022. So sasa hii umerudi kidogo.
Nyi mko mwaka gani kwani?
Si tuko 20.
Ilikuwa ziko kama miaka 3.
Tumerudi, lakini sasa tumeielewa kitofauti.
Yes.
Ushaelewa? Lazima ujipime, lazima ule, na si mambo ya kila siku. Unaweza kwenda 2 months huja nini, ukipata rafiki mkae chini, mnapiga
Yeah.
Kiasi tu ile.
kidogo. Yeah.
Sio mbaya.
Sio mbaya, sinyi pia mwajua eh?
Binadamu ni wabaya, lakini kinywaji si kibaya.
Mwajua Kinywaji si kibaya, bora ujue your actions after that.
Sure.
Yes.
Wajua, you can drink, lakini the actions that you do after that is what determines whether alcohol is good or bad.
Okay.
Wajua, so it's quite alright.
All right. Aha, so you have some new music out, Sanaipei.
Yes. Ngoma yenyewe inaitwa MIA, which is Missing in Action.
MIA.
Tumefanya na producer anaitwa DTX in collaboration with Universal Music Kenya.
Yes.
Sasa yes.
Universal Music. Wow.
So the collaboration that they have is DTX anafaa kufanya 100 songs with Universal and Kenyan musicians.
Okay.
Lakini the direction that anachukua yeye, manake huwa anasema mara nyingi wasanii huwa tunaangalia zile ngoma zina work. Alafu unaenda nyumbani unakaa, okay, hii imeandikwa hivyo, acha niandike hivi, njoo uweze kuwa at par with the music.
Yes.
Lakini this one, the idea was ufanye music ambayo italeta a difference In how you usually sing. So when you listen to MIA, ni tofauti sana na kina Najuta, kina Nkula Huu, kina nini. Alafu pia kwa wasema ile mziki we unasikiza kama msanii, sio mziki unayoimba.
Okay.
Wajua, and that's very true. Ukiangalia wrap up yangu ya Spotify utashtuka.
Tofauti kabisa.
Tofauti. I think my top 5 ranking musicians, obviously Eminem jo ameanza, kuna Tupac, DMX, 50, Dr.
Huh? Huh?
Dre, yeah.
Hakuna ngesha hapo.
Wala hakuna Sanaipei.
So hebu tutajie watano. Eminem, Tupac, Drake.
Eminem, Tupac, see Drake, please, thank you.
Okay. Okay.
Eminem, Tupac, Dr. Dre, 50 Cent, DMX.
Mbona hao sana?
Nostalgia.
Okay.
Rap ya kitambo, I feel ilikuwa na meaning kwenye content yake. Shaelewa. Siku hizi
Ndio maana tumemtoa Drake hapo.
wajua kelele kelele and sing sing rapping, wajua hao ni rappers wa, yani serious serious people. In fact, I forgot Jay-Z also.
Alright.
So I feel like na hata ukiangalia mziki wangu is message driven. Wajua, usiandike tu wewe unaandika, maanake sidhani kama nimewahi kufanya party song mimi. Mambo ya sijui mikono juu na pombe, I don't think I'm like that. So my music is very message oriented. That's why naendelea kusikiza wale wasee wa kitambo.
Lakini you listen to Kenyan music pia.
I do listen to Kenyan music. Swali laja, swali laja, swali laja.
Unamsikiza nani exactly? Kenyan music unamsikiza nani in Kenya?
So I listen to, of course, Sauti Sol. I listen to the OG. I listen to Nyashinski. I listen to a bit of Nadia. I listen to Fena, Femi One. And then you've got hii niche nyingine ya kina Bridget Blue, Nikita Kering, Miss Karun, The Only Rosa. And then, sisi pia huwa tunasikiza yani sauti muhimu sana kwetu.
Okay.
Sisi ambao yani sijui kizazi kipya how it is, but I hear there's kuna a lot of autotune kwenye mziki siku hizi. Yani mtu hata kama huwezi kuimba kuna inakutengenezea. Kitambo watu walikuwa wanatia bidii ile sauti itoke vizuri.
Yeah.
Yeah.
Buize.
Jana hata tulikuwa na mjadala mahali pia, ndo hata nafaa pia nikuulize.
Yes.
Ulikuwa tuna discuss sasa hivi wewe kama msanii ukipima huu mwaka unaenda kuisha huu. Song of the year yako unaweza sema ni gani ya Kenya?
Ooh, that's a tough one.
Yaani ile ngoma imekukosha huu mwaka unakuta da huyu naye alifunika this year ya Kenya tu.
Wacha nipeane disclaimer. Itakuwa makosa mi kupeana maoni in that individual aspect kwa sababu kuna mziki mwingi sana ambao sijasikiza. Tuseme tu ukweli. Maanake unajua kuna Wakadinali, kuna vijana barubaru that have not really taken time to listen to. Na wanaweza, of course, wana trend.
Yeah.
Ni watu wenye ngoma kubwa sana. So haitokuwa fair nikitaja my favorite song or the top song for me in this year. Tuseme tu ukweli.
Ushasikia lakini kasikia vibaya huko kwenyu.
Nimeisikia.
Yeah.
Nilisikia.
Na what do you make of the hiyo crop ya musicians ambao wanakuja?
Majenzi.
Geuka ni kubang, geuka ni kubang. Chemi chemi za uongo, stories za jaba.
Uongo. Unani kuna
Kuna
Oh my goodness.
hizo zote hizo.
Okay, nitasema hivi, ngoma zao ni za pure entertainment.
Okay.
That's what it is. Yeah. Na very interesting things. Hiyo story ya Jaba, I mean, it has become like it's a trendsetter. Hiyo ambayo umesema kasikia vibaya, it's the truth.
Vibaya.
It's the reality of things, unajua. So I like vile yani wanaimba mambo from a different perspective ambayo maybe some of us, because we didn't grow up like that, inatupatia insight into how life is on that other side. Yeah, so it's for entertainment, but we're also learning some things ambazo zinaendelea.
Yeah. You'll do a collab with them?
Who is them?
Furthermore, Saru, Wakadinali.
Saru, Wakadinali, Ethics.
Wacha tumpigie manager tuangalie. Manake alikuwa amesema, alikuwa ameniambia it is important kufanya ngoma na kizazi kipya.
Sure.
Yeah, because I do have an album, nataka kurelease album next year because I mark 20 years next year in March. Ni birthday month pia. Nataka kudrop album.
Tutakuletea present, usijali sana.
Mtaniletea present gani? Munanijua kutosha kuniletea present.
Surprise. Ni surprise.
Surprise.
Ni sawa, Isuzu MUX mnaweza leta hiyo, siwezi mind.
Surprise.
Ushanisikia?
Rolls Royce.
Uh-uh. Sikiza baba.
Mimi nataka MUX. Bas, yaishe hapo.
Bas.
I like cars that are very compact.
Okay.
Sasa Rolls Royce naenda iendesha wapi? Matasi ya kule kuna
Okay.
Hakuwezi.
mawe, milima na mabonde.
Sasa una drive gani by the way sana?
I mean, all my life I've been a Mitsubishi girl.
Okay.
Yes, so nilianza na Mitsubishi Lancer Cedia Sports Edition. Sasa niko na Mitsubishi Galant.
All right.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Pole pole tu, pole pole.
Uko kwenye MUX tutafika, lakini kwanza tufanye kazi, tujijenge.
Tutafika, ni mdogo mdogo tu.
Kama ni kujenga manyumba, mtajenga manyumba. Kama ni kuingia investments, mtaingia. Alafu get the car.
Sure.
Yes.
So saizi unafanya nini sana? Manake ushatoka kwa film, you are not on radio anymore, karaoke uliacha. What are you up to?
First of all, clarification.
Yes.
Nilipo quit Kina, watu waliimagine nimeachana na mambo ya acting.
Yes.
Sijaachana na mambo ya acting. In fact, there's a movie that I did this year.
Yes.
There are other things that I'm supposed to be doing in the coming year. So acting bado niko. Mziki, as you've heard, nita release album next year. So I'm working on the music now na ma collaborations kiasi hapa na pale, watu ambao sijawaongelesha. Kwa hivyo wacha nisiwataje majina. So basically those two things are what I'm concentrating on. Manake nimejipatia time frame ya kuachieve certain things. Alafu sasa tukishafika pale tunazima. Tunaenda blackout. Sijui kama mnanielewa.
Si ndio?
Unaenda kabisa, unaachana na kila kitu.
Mtaelewa when the time comes. When the time.
Ndio utakutufanyia vipindi kama vile vya Sauti Sol. Mara wako, mara umebreak, mara show. Nyinyi wasanii mnatutesa sana.
Si ndio nakwambia unajipatia time frame, unasema mimi nikigonga miaka fulani hivi ndio nitafanya hiyo blackout. Lakini between now and then tia bidii. Yeah, jijenge, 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 and then you start the other side of your life now.
Okay. Uko na Missing in Action hapo?
Missing in Action iko. Lakini kabla Missing in Action, Maina Kageni
Okay.
Yeah, wow. Sitosikia mwisho. Haniulize, manake ninazoea swali hilo.
ulikataa ama yeye ndo mzee? Ayeza kwa yeye ndo mzee chini ya maji, ni si hatujui.
Ngoja kwanza, wacha nsiseme, manake unajua hii story ilitokana na Maina ye mwenyewe. Ndiye aliisema kwenye redio, okay? Sasa mi baadaye kuulizwa maswali nikijibu ikasemekana, oh, yotaka kuannounce kuwa kuna wanaume wamtaka, wataka mnunulia gari. I did not say it. He's the one who brought it up. Tuelewane tafadhali. Hizo si story ambazo mi huongea.
Alikuwa anasema atafanya nini vile ati? Alikuwa anasemaje?
Initially pale mwanzo nikiwa I think I was 21, aliniambia ukinizalia mtoto hutofanya kazi maishani mwako.
Yes. Ukakataa?
Angalia sasa, angalia sasa sana.
Jamani, miaka 20.
Tunahangaika kuja ma interview. Ungekuwa umetulia huko. Ungekuwa kitusuru sasa hivi wewe. Umehangaika na kina. Akiwe kwenye miti hakuna wajenzi.
Ndivyo nilivyolelewa. Hapana, ndivyo nilivyolelewa. Tafuta hela zako, mwanamume atafute hela zake. Mkiwa pamoja mzilete pamoja, mkiachana kila mtu atoka na kila alichokuja nacho.
Ile jirenji ingekuwa lako sasa.
Nakwambia nataka range.
Jirenji.
Nakwambia nataka range. Wacha nikwambie, 'cause hata historia juzi hii ya kuitisha pesa hizi kwa KFC na CS Ababu Namwamba. Watu wakaanza kuandika, oh, ulimkata Maina sasa walilia shilingi 200,000.
200,000.
Ingekuwa sasa unaishi pesa zangu nazifanyia kazi, kwa nini silipwe?
Bana.
Lazima ulipwe.
Lazima nilipwe, sitaki pesa za mtu. Ingekuwa pale tumeshinda award wakatuambia hakuna hela, wala hatungeongea.
Si ndio?
Ushanielewa? Lakini nyinyi mnakuja mna promise alafu hamtupatii. Makosa. Tukalipwa sote.
Right.
Kwa hivyo nilikataa.
So alisema umzalie ukiwa 21, uachane na story ya kazi kabisa.
Jobu bwana.
Ukakataa.
Sasa hii mara ya mwisho nilipokwenda interview ndio akaniambia he was going to give me half a million every month.
Haki ya Mungu.
Yeah. Ukakataa bado.
Si ndio? Kwani nyinyi, wacha niwaulize, mnajua manake wanaume huwa mmejieka mahali.
Maina basi.
Tapandisha stake basi sana, mimi nitakupa milioni 1 kwa mwezi.
Ngoja kwanza mpaka niseme comment yangu. Wajua, just because mtu amekutongoza haimaanishi useme yes.
Yeah.
Lazima iwe mumependana, you are attracted to each other,
Kweli.
Very true.
munaelewana, unanielewa?
Very true, yeah.
Kwa hivyo si ati mtu amekuja akakutongoza ukakataa ikawa sasa oh makosa. Si huwa mtufanya hivyo. Msichana akikukataa njoo matusi sasa, yule vipi yule, shakuwa naye mimi. Sasa hizo hata hujakaribia mdomo. Ushanielewa?
Weza tu kuamua umle pesa tu pia na.
Yaani mi ukiniangalia wakula mtu pesa. Kama ningekuwa nala watu pesa, by the time nilikuwa 20, singekuwa na Mitsubishi, ningekuwa na gari kubwa, nyumba kubwa.
Walai.
Lakini wacha nizitengeneze zangu.
Message to Maina tu nimwambie na dadangu mdogo miaka 21 kama Sanaipei. Haki ya nani? 21 years kama Sanaipei hivyo hivyo. Paka Kiswahili chake.
Una tadabu wamuuza dadako hewani.
Ataka pesa bwana.
Njo nyinyi. Mwataka mahari, mwataka nini, mwataka hii.
Lile jirenji lake walionaje lile? Mkwena alichukua shebegi niachie kidogo huko.
Oh my goodness.
Sana, kabla ya kuingia kwenye music Missing in Action, waambie Kiswahili chako kizuri sana. Watu wengi wanajiuliza by the way. Waambie sana.
Kiswahili changu, mimi nimezaliwa Mombasa.
Naam.
Pande za Shelly Beach.
Okay. Likoni huko.
Likoni.
Likoni. Kisha tukahamia Nyali. Baada ya kuhamia Nyali ndio tukaja Nairobi 2001.
Mzee alipiga jackpot ndo mkahamia Nyali.
You're funny.
Maana umeiona hiyo Likoni tunyali.
Mzee was a very, very hardworking, diligent, intelligent man. He really, really was.
Sure.
And he was just starting out his family. He was a young man.
Yes.
So alipopata watoto wake, akasema, sasa ni kutafuta mahali ambapo watoto wangu wanaweza kugrow without the influence of certain things.
Yeah. Yes.
Njo tukahama.
Ndo mkahamia Nyali sasa.
Alafu tukaja Nairobi 2001. Kwa hivyo Kiswahili ni cha Mombasa, accent ni ya Mombasa. Lakini saa nyingine wanasema kufanya kazi kwenye station ya Kiswahili, sidhani kama nitaweza.
Pia.
So unanisikia nikiingiza kizungu hapa na pale, si rahisi, si rahisi. Alafu kule kutokuwa Mombasa na kuongea na watu lugha ya Kiswahili na ile accent, you tend to forget.
Yeah. Okay.
So ati?
Any kid sana? Any kid?
Another private question. I was on that side one time. Siniona utanichenga, hutonichenga.
Any kid sana?
Private life.
Si ndio?
Okay, so hiyo tuachane nayo.
Yeah. Hukusikia pale mara ya kwanza? Private, nikuandikie? Nitakuandikia hapa.
Ibaki. Tunataka tusikize mziki sasa Zully, Missing in Action.
Wacha tusikize muziki Missing in Action.
Lakini mi venye nimeisikia tayari kwanza, nimeipenda iko kwangu, yani hata nikiingia kwenye gari iko inajirudia rudia.
Nice.
Yeah.
Pamoja na Oga Obinna Friday Night nimezipenda zenye zimetoka toka zile. Very naughty ama nitasemaje, it's hiyo ngoma kiasi. Uliandika mwenyewe tu kabisa yale mambo.
Kama ngoma zangu zote naandika mwenyewe, isipokuwa collaborations namwacha yule msanii aandike vile yotaka niseme, aniimbie vile yotaka niimbe, nifanye kazi yangu.
Okay.
Lakini nyimbo zangu zote nimeziandika mwenyewe.
Okay. Kwa hivyo that's you mwenye umeimba pale. Umecheka yani. Utaisikia hapo. Wakenya wataisikia pia.
Nimeisikiza. Unaona mpaka Sanaa ameshtuka.
Lakini nataka kujua is that you kwanza kabla Wakenya pia waisikie yote yani.
Nyimbo zangu ziko hivi. Saa nyingine naandika kujihusu, na saa nyingine naandika story ambazo nimesikia kutoka kwa mamangu, na kuna story zingine ambazo naandika kuhusu marafiki au relatives.
Okay.
Kwa hivyo sitowaambia nyimbo ni ya nani.
Hii uliandikia kuhusu rafiki yako ako there. Piga play.
Sanaa lakini anatujibu kama mwanasiasa wajua. Is that really, really you? Is that the you? Ama ilikuwa
No, I'm just like this with you guys. Yes. Ukienda hewani, you must be diplomatic.
Okay. Sure.
The beautiful Sanaipei Tande is in the building.
Whoop, whoop.
So Sanaa alienda MIA.
Uh-huh.
He's missing in action.
But do you understand missing in action how? It's not just sexual.
Okay.
Inamaanisha yani huyu mtu akiwa na wewe you feel like a queen. Lakini saa nyingine ni kama anapotea, yuko lakini anapotea emotionally, physically anapotea, spiritually, mentally he's just yuko lakini hayuko. Ushanielewa?
Hakupi dawa.
Sasa hapo kwa dawa ndio ulishika wewe. Hapo tu. Yeah, so unamwambia yani next time niache tu. Manake mimi nimeshindwa kukuacha wewe. Kwa hivyo wewe ukitaka kuniacha, ukienda MIA in all those different aspects, please achana tu na mimi, manake mimi nimeshindwa. Ile dawa, ile dawa.
Okay.
Yes.
So the song is available sana kwenye what platforms?
You can find it on Spotify, on my profile and DTX's.
And then on YouTube as well, we've released a lyric video. Alafu the rest now, kama kina iTunes, kina nini, is now on DTX's profile. Manake ngoma ni yeye featuring. Yes.
In a sound, a very different sound, yani iko na international touch ndani yake. Unaweza kuconfuse na Beyonce hivi.
Yeah,
In fact, hiyo ndio
Yeah, very true.
jamani.
first comment nimeiona katika YouTube.
Yeah.
Really?
Jamaa ameandika pale our Kenyan Beyonce.
Yeah.
Yeah, ameandika
Okay.
Yeah, very true.
hivyo our Kenyan Beyonce.
Yeah. So, lakini I think kitu kingine that was very, very, that really touched me is because ngoma ziko 100. Lakini Universal ilipenda hii ngoma so much, wakasema hii ndio ya kwanza tuta launch. So my song was the first one out of the 100 that was released. Yani tuseme inaweza kuwa, mnaweza kusema ni number one on the top 100 on the Billboard charts.
Okay. Okay. So kwa hizi ngoma 100 yako ni moja peke yake.
Kila msanii yofanya moja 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 moja.
Umefanya moja moja.
Okay. They are paying you?
Those are details of contracts, man. Those are not things we discuss. Ama nyi hamna contract hapa, mwasema tu mkisema.
Ah, basi si walipwa tu. Sasa ni swali, hatujauliza pesa ngapi walipwa.
Si ni ile tu, si ndio?
Msijali. Details of the contract.
Alafu utakuja ulalamike kwa Twitter tena, oh, sababu na mwamba nini?
Oh, uliambiwa usise.
Wale wengine hatukuwa na contract nao. Wale wengine hatukuwa na contract nao. Walisema wenyewe wakapatikana kwenye mtandao. Alisema hivi hivi hivi. Lakini haya mengine ambayo tuna sign kando na ni private, please tusiende tukipayuka payuka.
Okay. Sawa.
Siwezi kuanika mtu when it comes to those things.
Sure.
Zile unaenda unatafuta tu lawyer unasema ni aje. Ongea na wase.
Zungumza na mafans wako sana. Uko na shoot by the way leo?
Yes, niko na kazi fulani kidogo siwezi kuiongea.
Okay.
Like I said, before the thing is out.
Msiri sana sana.
Si mambo na siri, ni kwa sababu kazi yenyewe haijatangazwa.
Ah, okay.
So I'm not at liberty to talk about it.
Okay.
Sasa wasanii waambiaje jamani, yani nawashukuru tu sana. 19 years in the game, watu bado wanasikiza mziki. Saa nyingine hata nikienda concert unaona wasichana wa 2021 wanaimba. This is 20 years for me. Kwa hivyo wengine walikuwa 1 year old, 2 years old, lakini wako mstari wa mbele na wanaimba.
Imagine.
So nashukuru sana kwa kupenda mziki wangu, kwa kuendelea kunisupport and still motivating me to go forward.
Nice.
So thank you so much. Mziki, new music coming out. For those of you who like me na mnataka kunifollow.
Yes, we don't like you, we love you.
Oh, thank you. For those of you who love me, you can follow on Instagram.
Yes.
That's Sanaipei.Tande. And then, of course, on Twitter, it's Sanaipei_Tande. Kwa wale ambao who don't love me, please don't follow. Just don't.
We?
Just don't.
Point blank.
Ah, tutaficha nini? Tuzeeka sasa bana, tutaficha mambo pale.
Hujatuambia siri yako nini lakini sana.
Siri gani? Niulize kama ni ngozi, ni macho, ni nywele, ni mwili, wewe wauliza nini?
Ya kutozeeka nini? Siri nini? Kila kitu, kila kitu.
Jikubali ulivyo. That is the biggest secret.
Okay.
Ikiwa unapigana kila siku unajaribu kudanganya, oh mimi niko 25 na saizi ushagonga 40, please stop. Just embrace yourself the way that you are, mwili Mungu aliokupa, and don't fight it. Don't fight age, because the older you get, umshukuru Mungu amekupatia mwaka mwingine na mwaka mwingine. Usiwe pale watu unasema ati oh watu wananiona mzee sijui. Please embrace yourself.
Jipende, jikubali tu.
Jipende, jikubali tu.
Jipende na ujikubali.
So wale oh kutozeeka ni usinywe pombe usile mgokata.
Nda zangu.
Mimi nilikwambia kuna watu hawazeki sana. Sanaipei Tande ni mmoja wao, Sheila Mwanyiga, nani mwingine?
Utatuambia wewe.
Kalonzo, hautaki Kalonzo. Wewe Kalonzo azee.
Asa wanaume watanisaidia na nini? Mike, unasemaje Mike?
Unajua Sanaipei ni msanii wa kizazi chetu.
Yeah.
Yaani ukimuona unafurahi kwa sababu ile miaka yetu tukiwa bado watoto ndio yeye tuko naye tu. Kwa hivyo hata umesema kweli hazeeki. Lakini kuna wimbo wake naupenda sana, sijui kama ni TBT, lakini nikiusikia nalia.
Upi huo?
Oh, kwa heri.
Kwa heri ya kuliza?
Nakuaga mi kwa heri.
Nani alikwambia kwa heri mwenzangu? Manake hiyo ngoma itakuliza tu kama kuna mtu alikwambia kwa heri.
Kuna mtu aliuliachwa.
Mimi kusema kwa heri ni wengi wanafanya kwa heri katika maisha.
Ala.
Kuna kwa heri ya muda, kwa heri ya milele, lakini
Yeah.
Kwa heri ya muda.
mwisho ni kwa heri bado.
Yeah, mwisho ni kwa heri.
Lakini hongera kwa kusalia katika sanaa kwa huo muda wote.
Kwa game ya 20 years right now sana.
Ndio sababu nasema kwamba ni msanii ambao tumekuwa naye kwa hiki kizazi changu.
Asante.
Sijazeeka sana, lakini bado mimi si kijana wa sasa. Tuseme ni kijana wa jana.
50 sio mbaya.
Ala. Huyu bana.
Sanaipei Tande, asante sana kwa kuweza kufika ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, nashukuru.
All the best, we love you sana. Keep doing you.
I will always.
Tuko mbele pamoja.
Haya.